Lakini eneo jingine tumekagua mradi wa TEMESA, bado hakuna fedha ambayo ilishaingia kwenye kivuko cha pale eneo la Kivukoni. Sasa tumeieleza serikali na kuwaambia wizara wahakikishe wanatoa fedha kwa ajili ya kukamilisha vile vivuko ambavyo vilitengewa fedha kwa mwaka ulioisha. Tunahitaji sasa wasimamie na waweze kukamilisha vile vivuko, kikiwemo kile kivuko ambacho kimepelekwa nchi jirani ya Kenya ambacho kinahitajika kikamilike kiwasaidie wananchi kwa ajili ya kupata huduma. Haya ndiyo ambayo tumeielekeza serikali na tunaamini serikali watachukua ushauri wa wabunge ili waweze kuufanyia kazi.
Wamekagua vivuko vya TEMESA, lakini kimsingi walikuwa hawakagui hasa kivuko. Liko eneo upande wa Kigamboni ambalo linaitwa Kisambusa. Eneo ambalo lilipangiwa fedha tuweze kulipa fidia zaidi ya bilioni 2 kama na milioni 300. Fidia ile imeshafanyiwa tathmini, watu wale waondoke, lile eneo litengenezwe la parking ili kupunguza msongamano wa magari yanayotoka kwenye kivuko ama yanayoingia kwenye kivuko upande ule wa Kigamboni. Na tayari tuko na mawasiliano ya karibu sana wenzetu wa Wizara ya Fedha, ambao tuna uhakika muda wote watakapotulipa zile fedha, basi sisi tutaenda kulipa kwa wale watu kutoa fidia ili waweze kuondoa, tuweze kutengeneza mazingira rafiki na bora kwa upande wa Kigamboni, ambao tuna hakika tukishatengeneza ile eneo itakuwa basi tumepata parking nzuri na tutapunguza ule msongamano, ama kama sio kuondoa kabisa upande wa kule Kigamboni. Kwa hiyo walichoshauri waheshimiwa wabunge, kwa sababu wao ndo wanaopanga budget na kuidhinisha hizo hela, kwamba tutoe fedha hizo, na sisi tumewaambia kwamba kimsingi tunalitambua hilo na tayari tuko na mawasiliano ya karibu sana na Wizara ya Fedha, ambao tunaamini muda wowote tutakapopata hizo fedha kutoka kwa wenzetu wa Wizara ya Fedha tutazilipa ili tuweze kuboresha maisha ya wana Kigamboni na wana Dar es Salaam, ambao tunajua mji wa Kigamboni kwa kweli unakuwa sana sana sana.